Rasmi kitengo cha patanisho ambapo tungependa kupatanisha huyu ndugu anaitwa nani? Victor. Anasema eti alienda kazi, baada ya wiki moja hivi mke wake akatoweka, eh?
Alienda kazi Bungoma.
Jamaa ndiye alienda kazi Bungoma, alafu baada ya wiki moja mke akatoweka pale.
Yes.
Sasa sijui yeye pia alipatikana na mwanadada mwingine. Unajua hii ni kama kesi ya jana. Jana uliingia jana
Sikuwa jana.
na nchini ulikuwa jana, lakini kusikiza.
Yes. Nilikuwa nimelala.
Okay. Acha tumtafute huyu ndugu bwana Victor.
Hello.
Victor, habari gani?
Oh, salama sana bibi.
Tumesikia hii kesi yako.
Yes.
Hebu tueleze nini ilitokea kwa ufupi tu.
Okay, mimi kwa hivyo nilikuwa nyumbani vizuri na mke wangu vizuri na familia. Sasa nikatoka nikaenda kazi kawaida vile nilikuwa naenda.
Okay, ndugu yangu tuambie nini ilitokea tafadhali, eh? Usianze story ya niliamuka, nikatembea, nikafua, nikaoga.
Okay, sasa mimi nilitoka tu nyumbani nikaenda kazi vile kawaida naenda. Baada ya wiki moja wananipigia simu wanasema ati mke wangu ametoweka ameenda kwao na sijui kwa nini, na mimi najaribu kupiga simu yake
Na mlikuwa mmeelewana kwamba unaenda kazi na yeye anabaki pale nyumbani.
Yeye anajua tu mimi naenda kazi, si ati nimeenda bila kujua, anajua mzuri, hata akanitetea yako vitu yangu ya kazi, tukaenda naye mpaka wakati akarudi kwa boma na mimi nikaenda.
Kwa hivyo sasa hivi ukimpigia unasema ashiki simu yako.
Nikipiga simu ashiki simu yangu.
Na umeongea na watu wa kwao?
Nimepigia baba yake simu akaniambia yeye amefika, lakini ataongea chochote, labda yeye alifikiria kama ameenda kuwaona. Na yeye nikamwambia mbona anapiga simu asi. Sasa ndio nikakimbia nimerudi nyumbani, ndio sasa niulize wazazi wangu kwanza nijue kama iko jambo ambayo ilifanyika ama nini, kwanza ndio nijipange vile nitaenda huko. Sasa ndio nikaweka hiyo kwa lile jambo mnipatanishe na yeye tuone kama tutaongea naye.
Na haya mambo yote ilifanyika lini?
Kwa hii mwezi wa 5 hii.
Okay, na wacha nikuulize ndugu yangu.
Yes.
Mmewahi kosana na yeye hivi karibuni ama hata kitambo kidogo?
Kwa hii muda yenye tumekaa naye kwa miaka 7 tulikosana mwanzo mwanzo kama bado tunakutana, lakini vile tumeishi mpaka sasa hivi tumezaa watoto, makosa hatujawahi fanya, maana makosa hatukosana.
Aya, swali la pili.
Yes.
Uko na mpango wa kando?
Hapana.
Usidanganye ndugu yangu. Unajua jana kuna jamaa alikataa, alafu baadaye akakiri yenyewe ni kweli alikuwa na mpango amepachika msichana mwingine.
Ha?
Jamaa alikataa wakati namuuliza. Alafu baadaye ndiye ananiambia yenyewe ukweli nilipachika mtu. Ilikuwa ni jana majuzi. Imagine.
Oh.
Kwa hivyo niambie tu kweli ndugu yangu.
Sasa pia yeye hata mkimpigia simu yeye labda atamueleza kama niko naye, kwa sababu kweli sijawahi kuwa nayo. Anajua tu sisi tunafanyia tu Mungu kazi na maisha tu.
Aya, swali la tatu. Unawajibika pale nyumbani? Unashughulikia mahitaji yake ya kibinafsi na mahitaji ya familia?
Iko sawa kabisa, sioni kama iko jambo labda anaweza kuwa labda yeye mwenyewe vile yako saa hii anaweza kuwa labda ameona mahali pale labda ni uzito, labda tuolewane vile anieleze, kwa sababu kwa nafasi yangu najua sijaona ugumu mahali, niko tu sawa kila nafasi.
Kwa hivyo wewe huwa unashughulikia mahitaji pale nyumbani, eh?
Nafanya tu kila kitu.
Haya, shikilia hapo kidogo basi nimtafute, eh?
Yes.
Okay. Ngoja nimesoma gazeti la leo bwana Mlee, sijui kama umesoma.
Yes.
Kuna mwanadada mwingine ametoweka kutoka kwa nyumba yake na akaenda kanisa fulani na akafunga ndoa na Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Yes.
Yes. Nimesoma hiyo habari.
Umeisoma? Unacheka? Eh?
Sasa utalia because sasa yes.
Unajua mtu anaweza choka, unaweza ikana labda unaweza pata kama huyo mama amechoka na maisha ya ndoa.
Yes.
Akaamua aende aolewe na Holy Spirit. Na amefunga ndoa, amevaa mpaka nguo ya ile nini?
Ya harusi.
Ile nguo ya harusi ya white.
Yes.
Na pastor yuko pale na ana nini?
Anachukua hiyo shughuli ya kumuoesha na Roho Mtakatifu.
For better for worse.
Yes, till death do us part.
Na Roho Mtakatifu.
Yes.
Haya. Kwa hivyo tunaendelea na patanisho na ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anasema anaitwa nani? Anaitwa Charlene, Eh?
Charlene, yes.
Tusikie
Please enter your complete PIN number.
yasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba Charlene uweze kushika simu yetu ili tuweze kusikia upande wako na tuone kama mnaweza kuelewana. Hello, Charlene.
Hey,
Charlene, habari gani?
mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Naelewa.
Sasa Charlene, kuna huyu ndugu ametutumia SMS hapa.
Eh.
Anatuambia anaitwa Victor
Aha.
na anasema sijui alikuwa ameenda kazini kurudi akapata umeenda. Sasa sijui nini ilitokea Charlene.
Sasa mimi sasa fanya hivi. Mimi nilimwambia kwa sababu ndio nimekaa na yeye kwa ndoa miaka 7 na hajaenda nyumbani kwetu.
Mhm. Mm. Aya. Miaka 7 hajakuja kwenyu.
Sasa mimi nilimwambia nikasema kujeko nyumbani.
Mhm.
Ndio baba yangu alikutana na yeye anamjua, lakini mimi nimwambia kujeko nyumbani.
Mm.
Alafu kitu ingine hatujakosana na yeye, lakini kukunywa bangi na kukuja kwa nyumba kama nini, hapo ndio shida.
Mhm. Mm.
Lakini hata mimi lakini kunako kosa ingine, lakini kwake nitarudi, hakuna shida hapo.
Oh, kurudi nao utarudi, lakini kuna mambo fulani ambayo lazima arekebishe.
Kuna mambo mengine inafaa arekebishe.
Okay. Haya, nimekuelewa. Hata nilikuwa nimesahau Ghost amerudi na kicheko. Haya, kwa hivyo wacha tumtafute nani? Victor.
Yes.
Uko kwa line?
Niko kwa laini.
Umesikia vile mke wako amesema?
Nimesikia.
Amesema kukosana si kwamba mmekosana, lakini miaka 7 hujaenda kwao na angependa uweze kwenda kwao, uweze kujitambulisha vizuri, kwa sababu mmekaa kwa ndoa miaka 7 lakini haujaenda kwao. Jambo lingine ambalo pia anasema una nini, unatumia bangi sana ndugu yangu bana.
Hiyo penye anasema, najua wakati mmoja iko kijana fulani alikuwa anataka kuleta uhusiano na yeye pia.
Mhm.
Sasa nikajaribu kutenganisha hiyo mambo yao.
Mm.
Sasa huyu kijana ndiye alikuja akamwambia mzee wake anakunywa bangi, akisikia sasa wewe ubangi. Sasa ndio yeye sasa akasikia
Kwa hivyo unatumia bangi ama utumii bangi?
sisi tumiangi bangi hata.
Okay, hebu ongea na mke wako basi. Yuko hapa, ongea naye.
Hello?
Hello.
Mama Sandra.
Hey.
Watoto ni wazima?
Ni wazima.
Sasa ukaendaje mbio tu hata bila kusema, hata ungenipigia simu kama iko jambo naona naongea na iko tu.
Sasa mimi nilikwambia ukujeko nyumbani, ukujeko kwetu mahali penatoka. Sasa nakwambia unasema utajipanga mpaka lini?
Sasa mimi nilikutana na baba yako tukaongea na baba, tukaelewana na yeye, nikasema hii mwaka mwezi wa 12 ndio sasa ndio niende nyumbani. Hata baba anajua tu niko naenda mwezi wa 12, alafu ndio sasa tulikuwa tumepanga.
Kukutana na baba kwa barabara, sasa ndio umefika nyumbani kwa boma.
Ndio sasa baba ndiye anipigia simu akasema tukutane, tukakutana, tukaongea na yeye tukamaliza, akajua tu mwezi wa 12 tukaenda nyumbani. Si hata unajua mwezi wa 12 takana tuende nyumbani.
Sasa unapanganga tu mwezi wa 12 kila siku mwezi wa 12. Sasa mwezi wa 12 hata ikifika tena utaenda. Ni hivyo tu ndio nafanyanga. Sasa mimi nataka ukuje nyumbani unichukue na watoto wako.
Sasa wewe wakati tumeishi tunajua mipango ambayo tulikuwa naye tangu nyuma mpaka saa hii. Sasa ndio tukakuwa tukaamua wakati tumefika na pesa kidogo, ndio nikasema wacha tupange sasa tuende mwezi wa 12 kwa sababu mambo ambayo tulikuwa naye tulimaliza. Sasa saa hii tuko na safara tu ya kwenu peke yake na hakuna jambo lingine.
Sasa ufanye hivi sasa ukuje nyumbani, ukuje bazaro ndio waambie baba kama unajipanga, alafu sasa ndio turudi na mama.
Sasa fanya hivi, Ukitaka kujua ama ukweli ama uongo, uko na babako, ongea na baba yako, umwambie vile tulikaa na yeye tuliongea nini, alafu wewe mwenyewe uamini, alafu uone unarudi nyumbani, unajipanga kuenda nyumbani.
Sasa mimi nitaongeaje na baba tena? Mimi nafaa nikiongea na baba pia unafaa ukuwe karibu nijue vile mmepanga na yeye. Sasa mimi ataniambiaje kama mmeshapanga na yeye?
Sasa ni mimi nilipigia baba simu nikamwambia amekueleza kitu baba, akasema utamwambia chochote.
Okay, Bwana Victor, una story ndefu sana, una story nyingi sana.
Yes.
Mke wako anakuuliza, mbona usifunge safari uende kwao, mukae chini, muongee, baba akiwa pale na yeye ako pale, na mmalize, alafu rudi kwenyu. Ni story gani tena unapiga hapo? Sijui wewe apigie baba, aulize baba kama ameongea na mambo kama hayo, na mke wako tayari anasema hii imekuwa ni mazoea yako. Kila Disemba unaambia mke wako tunaenda Disemba, ikifika 2022 tutaenda Disemba, 2024 tutaenda Disemba, eh?
Ndio.
Mwambie akuje nyumbani akae chini na mimi na baba yangu hata sisi wote familia, ili tukijai nikiamka kwenda kwake aturudi na yeye basi moja.
Okay, mke wako amesema vizuri, funga safari, enda kwao muongee, alafu maliza mambo mengine, Bwana Victor, ama vipi?
Sasa kwa hivyo ndio nimesikia.
Nataka kumaliza hii kesi Bwana Victor. Sitaki uanze story nyingine tena, nataka tumalize hii kesi. Unasema nini?
Nilikuwa nasema basi wacha aambie sasa wazazi sasa anipe siku sasa ya kuenda huko, kama ni kesho niende, kama baba naye pia amejua kama niko naenda, kwa sababu nilikuwa nimemwambia mwezi wa 12.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa kama amesema hivyo, hii kuenda huko si kazi, ni kesho.
Mm.
Hata kama akisema kesho naweza enda.
Okay, haya, Shalin, unasemaje kuhusu hiyo pendekezo?
Wacha aseme kesho na ikue kesho, kwa saa anaweza sema kesho na tena ikue tena kesho mpaka kesho iwezi fika.
Okay, kwa hivyo Shalin, unaweza mpatia tarehe ile unafikiri kwamba ni vyema akuje?
Hata akisema leo mimi niko tu saa kwa saa hii niko nyumbani, hakuna penye nimeenda.
Okay. Haya, kwa hivyo tarehe gani unampatia tafadhali? Unampatia tarehe gani? Aje siku gani?
Wacha basi akuje Jumamosi.
Jumamosi, on Saturday, eh?
Wacha akuje Jumamosi.
Haya, Victor, utaenda Jumamosi, eh?
Yes. Oh, amesema Jumamosi. Sasa hata ingekuwa rahisi kama
Okay, Bwana Victor.
wacha ajipange ukuwe Friday.
Okay, haya Shalin, Friday itakuwa sawa?
Wacha akuje, mi niko tu free, wacha akuje.
Okay, kwa hivyo Friday ni sawa, eh?
Ni sawa.
Haya, Victor, Friday amesema ni sawa.
Hiyo iko sawa, hakuna maneno machafu hapo, iko sawa kabisa.
Okay. Haya, Bwana Victor, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako tafadhali mwambie twende kazi.
Yaani mimi napenda wewe sana vile unajua tangu wakati huu mpaka saa hii unajua tunaamini Mungu zaidi.
Usiite mimi ni Shalini, wewe niite mama fulani.
Oh. Sawa. Mama Sandra. Mimi upendo wenye tuko nao pamoja na watoto pia nafurahia. Na wacha Mungu atusaidie tukutane hiyo siku, alafu tukuje nyumbani tuishi maisha yetu kama kawaida.
Sawa.
Okay.
Mimi nakutakia mzuri.
Haya, Mama Sandra. Hata mimi nimeogopa kukuita Shalin. Mama Sandra, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Victor, mwambie tafadhali.
Baba Sandra.
Hey.
Lakini kweli mimi nakupenda, lakini ukucheko nyumbani ujue wazazi wangu, hata kama ulikutana na baba kwa barabara, lakini nataka ujue na mama naye nyumbani, lakini nakupenda sana.
Wow.
Asante.
Wow. Haya.
Ni hayo tu.
Asante. Asante.
Haya, Victor, umeridhika?
Iko sawa kabisa, nimekubaliana kwa sababu simu, unajua mtu kama ashiki simu bwana, ni ngumu kuelewa mambo yake sana.
Mm.
Lakini sasa ni vizuri tumeongea, sasa tunajua kwamba atanipigia hapo tena sikia.
Okay, kwa hivyo funga safari, muende Friday muongee hayo mengi ambayo yamebaki na muendelee na maisha yenu, na mimi nawatakia kila laheri katika ndoa yenu, eh?
Asante.
Asante.
Haya, asanteni sana na Mama Sandra pia asante sana kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Sawa.
Haya, amen. Nawashukuru na muwe na siku njema.